Habari, kwa majina naitwa Lazaro Samwel na ningependa kukaribisha katika semina hii ambayo nitaenda kuwa na nyie kwa siku tatu, na mada ambazo tutaenda kushirikiana na nyie. Mada ya kwanza itahusiana na umuhimu wa ushindani katika biashara yako, na mada ingine ambayo pia tutaenda kushirikishana ni mada ambayo inahusiana na vitu vya kuzingatia bidhaa yako kuweza kutengenezea soko, na mada yetu ya tatu ambayo itakuwa ni ya mwisho katika semina yetu ni mada ambayo inahusu jinsi ya kutambulisha bidhaa yako sokoni. Lakini kwa kuanza kabisa na mada yetu ya kwanza ambayo inahusiana na umuhimu wa ushindani wako, washindani katika biashara, labda ningependa kuanza na nini maana ya washindani kwa wale watu ambao inawezekana ikawa ni mara kwanza kusikiliza kwamba nini washindani au kuna washindani au ni nani ambao ni washindani. Tunapoongelea kuhusu washindani katika biashara, tunaongelea kuhusu mtu ambaye anatoa huduma, mtu ambaye anauza bidhaa ambayo inaweza ikawa inafanana na ya kwako au bidhaa ambayo ni mbadala wa bidhaa ambazo unaziuza. Na tukichukulia katika mfano wa kiuhalisia katika maisha ambayo tunaishi, chukulia mfano wa kampuni ya Coca-Cola ambayo yenyewe inatengeneza soft drinks, and then chukulia na kampuni ya Pepsi ambayo na yenyewe pia inatengeneza soft drinks. Kitu hao wote ni washindani katika biashara moja ya kutengeneza hizi soft drinks, lakini kinachotofautisha ni utofauti wa kila mmoja ambaye ameweza kuwa katika ile bidhaa ambayo anauza kwa watu wake, au ni ile uhitaji ambao kila mmoja ameweza kuweka katika zile bidhaa ambazo anaziuza. Kwa hiyo, lakini ukiangalia kwa upande mwingine, washindani wengine ambao mtu unaweza ukatumia kama mfano kuweza kuelewa, ni unaweza ukachukulia kampuni za mitandao au kampuni za katika mambo ya mawasiliano. Chukulia mfano kampuni ya Airtel, kampuni ya Tigo, kampuni ya Voda. Zote kwa pamoja zinajihusisha na mambo ya mawasiliano, lakini utofauti unaokuja ni kwamba ni kampuni ya Voda imeweka kitu gani cha tofauti na kampuni ya Tigo na Airtel, au kampuni ya Tigo imeweka kitu gani cha tofauti katika kampuni ya Voda na Airtel pia. Kwa hiyo tunaposema washindani, kama nilivyoeleza mara kwanza kwa kurudia, kwa yule ambaye labda hukunisikiliza kiumakini, ni kwamba mshindani tunaongelea ni yule mtu ambaye anatoa huduma au bidhaa sawa na yako, au bidhaa ambayo ni mbadala wa bidhaa ambayo unaiuza au bidhaa ambayo unawapa katika wateja wako. Inawezekana kwamba umesha kujiuliza maswali mengi sana kwamba nini umuhimu wa ushindani katika biashara, au kuna manufaa gani ambayo mtu anaweza akapata katika kwa kuwa na washindani katika biashara. Labda nikwambie kitu kimoja kwamba katika biashara yote ambayo unaiona hakuna watu ambao ni muhimu kama washindani katika biashara yako. Kwamba biashara yote inayokosa washindani inakuwa ni vigumu sana kuweza kupiga hatua, kuweza kufika katika yale malengo ambayo wameweza kujiwekea. Leo hii ukijiuliza kwamba Coca-Cola wangekuwa ni wenyewe, wangeweza kufika sehemu gani? Au kama ni Tigo wangekuwa kwa peke yao, je, ofa ambazo tunazipata leo hii tungeweza kuzipata katika mawasiliano? Kwa lakini hivi vitu vyote ambavyo unaviona au maendeleo yote ambayo unaiona ya kampuni na biashara yote ambayo inafanyika, ukiona mtu ameweza kuvuka stage moja au na stage nyingine, ni kwa sababu ya washindani ambao anakuwa nao katika soko. Na hiyo unakuta ni kwamba mtu anavyokuwa na kwa mbeleni hapa nitakavyoenda kueleza, nitakueleza ni namna gani washindani ambavyo wanaweza kusaidia mtu kuweza kuboresha bidhaa yake, au ni namna gani mtu anavyoweza kunufaika na washindani aliokuwa nao katika biashara yake. Wengine imekuwa ni vigumu sana kuweza kuona kwa jicho lingine umuhimu wa ushindani katika biashara. Kuna mwingine inawezekana akawa na chuki na wenzake kwa sababu anafanya biashara kama kwake, au ana huduma kama ya kwake, au ana bidhaa kama ya kwake. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinafanya mtu, ambavyo vinaweza vikamfanya mtu kuweza kupotea katika biashara anayoifanya au katika huduma ambayo anaitoa. Kuwa na washindani katika biashara ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu washindani ndio ambao wanakufungua katika nyanja zingine ambazo wewe mwenyewe binafsi hauwezi kufunga katika biashara ambayo unaifanya. Sasa baada tukienda kwa mbele zaidi tuweze kutambua nini umuhimu wa washindani katika biashara. Mimi nimekuandalia faida 4 za washindani katika biashara ambayo unaifanya au katika chochote kile ambacho unakifanya. Nimeweza kuandalia faida 4 ambazo unaweza kuzipata kwa washindani ambao utakuwa nao. Cha kwanza, Washindani wanakupa nafasi ya kuweza kujua sehemu gani ambayo unafanya makosa. Na nikwambie kitu kimoja, kuna watu wengine ambao wanaweza kuingia katika biashara lakini unakuta ni kwamba kuna vitu ambavyo havielewi katika biashara anayoifanya, au mtu ameingia katika biashara lakini sio kwa nia au kwa ile shauku ya kwake mwenyewe kwamba nataka niingie katika biashara, nataka niifanye. Lakini kama umefanya kuingia katika biashara kwa namna hiyo na ukawa na washindani, unachotakiwa ukifanya ni kuangalia washindani wako na kitu gani ambacho wanakifanya tofauti na wewe. Au wewe kuna kitu gani ambacho umekimisa, au kuna sehemu gani ambayo hauendi sahihi tofauti na washindani wako. Kwa sababu ukiona biashara yako wateja hawaji na wanaenda kwa mtu mwingine, jua lazima kuna sehemu ambayo unakosea katika biashara yako. Kwa kuliko kumchukia yule mtu ambaye anapata wateja wengi katika biashara yake, ni bora ukaangalia ni kitu gani ambacho ukifanya na mtu na mshindani wako anaweza ukifanya. Alafu unachotaka ukifanya ni wewe uweze kuangalia ni namna gani kile kitu unaweza ukakileta kwa utofauti na mwenzako jinsi anavyofanya. Hiyo ni point ya kwanza, na point ya pili ambayo ningependa kushirikisha ni kwamba washindani wanakupa nafasi nzuri ya ubunifu katika biashara yako kwa kuangalia wanafanya nini na wewe ukilete kitu hicho kwa namna gani. Nikwambie kitu moja kwamba katika biashara ubunifu unahitajika kwa asilimia kubwa sana tofauti na unavyodhani. Kama hauwezi kuwa mbunifu katika biashara, kuna uwezekano wa aina mbili ambazo, kuna vitu vya aina mbili ambavyo vinaweza vikajitokeza katika biashara yako. Cha kwanza kabisa, biashara yako inaweza ikafa kabisa au biashara yako ikabaki vile vile bila matokeo yoyote, kiasi kwamba itakushawishi kuweza kufunga biashara yako na usiendelee nayo. Na hii ni kwa sababu inawezekana wewe umefunga macho kwa kuweza kuangalia wenzako wanafanya vitu gani vya kiubunifu, na wewe uweze kuhamisha, uweze kuvileta katika biashara yako uweze kuvifanya. Nimetoa mfano mmoja nikasema kwamba tuchukulie mfano ni kuna mama ntilie wawili ambao wanapika chakula cha aina moja, tuseme labda ni wali nyama wa shilingi 1500. Lakini unakuta kwamba wote mnauza chakula cha aina moja, wewe unauza shilingi 1500, labda tubadilishe kidogo pale, labda mwenzako anauza shilingi 2000. Umeona? Nikasema kwamba mshindani wako anaweza kuwa anauza chakula cha wali nyama cha shilingi 1500, lakini wewe unauza shilingi 2000. Sasa hapa kuweza kwa ubunifu, kitu ambacho kinakuja kwa utofauti, unachotaka kukifanya ni usibadilishe bei yako, lakini hii kwa unaweza kuongeza kachumbari au kama umemaliza kazi kabisa katika na mshindani wako. Kwamba kitu ambacho kinafanyika hapa ni unakuta kwamba katika kuongeza ubunifu kwamba labda wote mnauza bei moja ni 1500 1500, lakini mwenzako anauza shilingi 1500 lakini anakuwa na wateja wengi sana. Sasa ili uweze kutumia hiyo chance kuweza kuvuta wateja katika side yako au kuweza kuwa mbunifu zaidi, unaweza ukaleta chakula kile kile lakini kuongeza vitu vingine ambavyo unakuta ule mshindani wako hana. Hiyo ni njia moja ya ubunifu pia. Na pointi ya tatu ni kwamba tunasema washindani wako wanaweza kuwa chanzo cha kuongeza juhudi katika utendaji wako wa kazi. Hii hapa ina kipingamizi na nadhani watu wengi pia wanaweza kuwa ni mashahidi, kwa sababu mfano unafanya kitu chako lakini inawezekana unakifanya kizembe sana, lakini unapokuja kuona mwenzako amefanya kitu fulani au mwenzako anapata mafanikio ya biashara ambayo anaifanya, na wewe inawezekana mara kwanza ulikuwa unadharau, ni lazima uweze kuamka ufanye kwa juhudi ili uweze kumpita mwenzako. Na hii nadhani wengi imeweza kuwatokea kwamba mtu anaona alikuwa anazembea kufanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku ameweza kumuona mwenzake anafanya kitu kile kile lakini kwa juhudi na amefanikiwa, anarudi na hari mpya kuweza kufanya kitu kwa juhudi zake zote. Na pointi ya nne, washindani ni chanzo cha kubadili mtizamo katika biashara. Kuna mwingine ambaye anaweza akawa anafanya biashara fulani lakini kwa kuidharau sana, kwa sababu anadhani labda biashara haina faida. Unaweza ukamwona mtu anauza juisi, mtu anauza uji, unaona hizi biashara hazifai, hizi biashara zina faida kabisa, unazidharau sana. Lakini wale wale washindani wako ambao wanafanya kitu kile kile ambacho unakifanya lakini unakidharau, watakapoweza kufanikiwa katika kile kitu ambacho wanakifanya au watakapoweza kuonesha juhudi na kitu kikazaa matunda mazuri, ndipo kitaweza kubadilisha mtizamo wako na kuweza kuona kwamba ile biashara sio biashara ya kuchezea. Kwanza ushangaa kwamba unaamka unaanza kuifanya ile biashara serious, unaamka unaanza kuifanya ile biashara kwa nguvu zako zote na kuacha uvivu kufikiri kwamba namna gani unaweza kuboresha biashara yako. Utaamka utaweka ubunifu wa kutosha, utaboresha biashara zako. Kama ilikuwa ni package unaweka package mbaya, utaanza kuweka package nzuri. Kama ulikuwa unahudumia wateja wako vibaya, utaanza kuhudumia wateja wako vizuri. Kwa hivi ni vitu ambavyo mtu unaweza kunufaika navyo katika mtu kuwa na washindani katika biashara ambayo unaweza kaifanya. Na kuna faida nyingi sana ambazo Mtu unaweza ka benefit kwa kuwa na washindani katika biashara ambayo unaifanya. Cha msingi sana sana ni uhakikishe kwamba lazima ukisha unatengeneza mahusiano mazuri na wale washindani wako uliokuwa nao, na sio chuki, kwa sababu ukisema ujenge chuki ndo utarudi kule kule kwamba biashara yako itabaki kama ilivyo na biashara yako haiwezi kuwa na matunda mazuri, kwa sababu hautataka kujifunza na wala hautataka kujua mwenzako anafanya kitu gani au amebuni kitu gani au kwa nini, kwa sababu gani wateja wake wanaingia kwake. Kwa ni lazima uweze kujenga mazingira mazuri ya kuweza kuheshimu wale washindani wako, na lazima pia uweze kujenga mwenyewe kuweza kuelewa kwamba unataka kujifunza kila siku ili uweze kupita wale washindani uliokuwa nao. Mimi naomba niishie kwa hapo. Na kama utakuwa na maswali yoyote yale ambayo labda utakuwa nayo, usichoke kuweza ku comment kwa pale chini, na mimi muda ukifika nitaweza kujibu maswali yako yote.